Naenda kumaliza interview na mtu mzima Harmonize kwa maswali ambayo inawezekana yakawa ni magumu kumeza na vitu kama hivyo. Yeah, ulishawahi kuhisi like issue ya Team Kiba na Diamond ilishawahi kukuathiri kwa namna yote?
No.
Kabla ya kumaliza na albamu?
Na hapana.
Haijawahi.
Yeah.
Una namba ya Ali Kiba?
Sijawahi kuwa nayo.
Huwa mnakutanaga hata kwa bahati mbaya?
Mimi sijawahi kukutana, hatujawahi kukutana.
Face to face, yani haijawahi kukutana, yani wewe na Ali Kiba?
Ubaya unakuwaje? Mi huwa sitokagi sana. Kabisa. Yaani mi sio mtu wa kutoka.
Nalala sana na Sara.
Hamna. Mimi nikitoka studio, mi na kuna studio ambayo tunakuwepo wote pale Wasafi Record, lakini nikitoka pale pia na studio yangu nyingine, lakini pia na home studio pia.
Na studio. Yeah.
Shela. Kwa muda wangu mwingi natumia sana kwenye kurecord, lakini pia nikitoka kurecord muda mwingine pia napoteza sana gym.
Yeah, sure.
Yes. Kwa hiyo sipatagi nafasi ya kwenda club. Alafu pia hata ukiangalia katika labda tuseme let's say shows, event ambazo zinafanyika sana Tanzania, event ambazo zinakutanisha wasanii wengi, mimi mara nyingi nakuwa siopogi. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu.
Yeah, sure.
Yeah.
Kitu poa sana mwana. Ulishawahi kutamani kufanya naye collab? Ali Kiba.
Unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Lengo la Watanzania wote ni kuona kiasi gani tunaweza kupush muziki wetu kupeleka sehemu mbali.
Kushirikiana na vitu kama hivyo.
Yeah. Tunawezaje kushirikiana kupush muziki wetu? Sijawahi kutamani kufanya collab na Ali Kiba, sijawahi kutamani kufanya collab na msanii yoyote, lakini ikitokea opportunity ya kufanya collab tunafanya kwa sababu lengo letu ni kupush muziki uende mbele.
Ni kupush muziki.
Vitu vingine lazima viwepo tu viongelee ili game izidi kupamba moto. So mimi sidhani kama kuna kitu cha ajabu sana. Naweza kufanya collab na msanii yoyote. Na sijui kwa nini tu umetaja Ali.
Yeah. Nimetaja Ali kwa sababu inaonekana kama kuna timu mbili. Yes, so hongera kwa Harmonize, amejibu maswali yote ya msingi makubwa sana hapa mjengoni leo hii hapa kupitia Radio 5 The Only Choice. Konde Boy.
What?
Hatari.
See you there, bro.
Saa hiyo saa mwanangu, ile saa yetu ni hii, ndio hii.
No, this is the Rolex.
Sio hii. Ile saa yetu mwanangu, siku ile ile mwanangu nilivyoposti tu hivi.
Hii kabisa.
Nika screenshot nikakutumia, nikamwambia, mwanangu, OG mwanangu. Nikaigugu kwanza.
Nafikiri mwenyewe ningeweza kununua basi labda.
Mawe kama 200 pale mwanangu meka.
Nishindwe kujenga kibanda hata Bagamoyo kununua upumbavu. Mwenyewe singeweza kununua.
Hizo hela zote ungeenda zako kujenga mwanangu. Milioni 200 ujue ile saa.
Jenga hata Mtwara huko.
Nime Google alafu nikajaribu kuconvert dollars. Haizi kuja naye Arusha wewe.
Niko nayo na nitavaa pale baadaye.
Baba kweli?
Sasa niwalingishie wauni, siwezi kuwalingishia wauni. Wauni wako wengi pale. Unaona chale atulingishia Diamond eti.
Sounds good.
Sasa ondoka nayo buda.
So asante sana kwa kuja Harmonize. Labda una neno lolote la msingi kwanza kabla ya kumaliza pia na kutoa neno lako, naomba kitu kimoja.
Yeah.
Album inakuja lini? Maana unasema tu karibuni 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 karibuni.
Album. Bana, muda wote siwezi ku announce ni lini, lakini album muda wote, afu na ngoma nimefanya na watu wengi sana. Unajua sasa hivi ninachojaribu kufanya, mimi naamini Watanzania wananisupport na wameniamini kwa asilimia kubwa sana. So ninachojaribu kufanya ni kushindilia Bongo Flava, lakini pia kutia ngoma ambazo tunapanua muziki wetu ufike mbali. Usiwe tu muziki wa Tanzania, uwe muziki wa Tanzania. Nimeona wiki iliyopita, mwezi uliopita watu walikuwa wana complain kwa nini Diamond kaenda ku launch album Kenya.
Album yake Kenya.
Lazima tutambue kwamba muziki wetu sasa hivi unakuwa, yani kule ni kukua kwa muziki. Yani kwamba Bongo Flava sio wa Bongo tu, ila Bongo Flava imekuwa sasa ni ya nchi tofauti. Kenya, ushangae mimi nikaenda ku launch album yangu Nigeria, Rwanda, kwa sababu tunajitahidi kuupanua muziki wetu ufike katika sehemu tofauti tofauti. So muziki wa Bongo Flava unakuwa ni muziki wa wote.
Yeah.
Yeah, kabisa. Kikubwa na cha mwisho cha kumalizia, mimi kwanza nashukuru sana wote ambao wananisupport. Nimetoa ngoma yangu New Joint hapa Kongwal featuring Diamond Platnumz.
Yes.
So endelee ku request. Mimi naamini ngoma kali. Video niko nayo ndani na vizia tu, kwa sababu sasa hivi juu kwenye muziki tunakuangalia utie ngoma kushiria juu. Kwa unatia kama mtego kidole kwamba ehe, audio hiyo hapo. Tia kichwa tunabamiza na video, pa shughuli inaisha.
Pa.
Unaelewa? Kwa video niko nayo ndani muda wote naweza nika drop, lakini pia ngoma na wasanii wengi.
Inakuwa mchongo. Amedirect nani?
Video kashoot Ken kutoka Zoom Production. Yes, director Ken ni Mtanzania, tumeshoot Tanzania.
Okay, sure. Aloshoot Sikomi.
Yeah, shoot Sikomi, shoot ngoma zangu nyingine kibao kibao. So watu wakae tu tayari.
Kwanza Promo. Sapoti nyumbani.
Sapoti nyumbani.